Na njia zinazosababisha tunakuwa watu vuguvugu. Yesu Kristo hapendi tuwe vuguvugu. Yesu Kristo hapendi tuwe wa kuchanganya mambo, hataki atutapike. Ndio maana ameleta hili neno kabla hatujaangamia. Ndio maana ameruhusu neno hili kabla hatujapotezwa na mifumo ya dunia. Ndio maana ameruhusu neno hili lije kabla lije litutengeneze, kabla hajaufanya huo uamuzi wa kututapika na kututupia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Neema ambayo imekuwa ikitubeba katika uzinzi imetosha. Niwaambie, neema inakuwa na nguvu ukiwa bado haujaujua ukweli. Kama haujui ukweli, kama haujui ulitendalo, neema bado inakubeba, neema bado inakushikilia. Uangamifu hauwezi kukukamata kwa sababu neema itabakia bado imekufunika, itakufunika na kukulinda mpaka pale ukweli utakapokuwa umefunuliwa. Ukweli ukifunuliwa, neema inatoweka, madhara utayapata ya kufanya uasi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kabla hujaangamizwa na lolote, Yesu Kristo anakufunika kwa neema.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristo akasema kwamba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kwa ukisha kujua unalolitenda, hakuna msamaha tena, hakuna neema. Hukumu inakuhusu ya dhambi. Kama mshahara wa dhambi itakuwa ni mauti, basi na wewe utakuhusu na utaupokea kabisa bila udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Yesu.